Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ungana kwa jina naitwa Lulu Hassan, yani Ukhti Lulu ukipenda kuniita. Ungana na mimi katika kipindi chetu cha Waridi lenye Thamani. Auzu billahi minash shaitani rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi amma baada. Amma baada, kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema kipenzi chetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Utakuwa na mimi katika kipindi chetu kuhusiana na thamani ya mwanamke katika jamii katika kipindi hiki cha Waridi lenye Thamani. Ungana na mimi moja kwa moja katika kipindi chetu ambacho kitakuwa kinarushwa kila siku muda kama huu. Heshima mwanamke katika jamii. Kwanza tutaangalia mwanamke katika zama za ujahilia, walimchukulia vipi mwanamke katika kipindi hiko. Ukiangalia kwa kipindi cha zamani cha muda, mwanamke alikuwa anachukuliwa kama yani chombo cha yani mwanamke ni kitu duni au kama chombo cha thamani, ambao huyu mwanamke alikuwa haruhusiwi kurithi wala haruhusiwi kusoma, haruhusiwi vile vile kumiliki kitu chochote, yani kipindi hiko cha nini cha ujahilia. Na vile vile walikuwa wanachukulia yani mtu akiwa na mwanamke, akiwa mtoto wa kike, akibahatika kuwa na mtoto wa kike anachukuliwa yani kama ameleta balaa katika familia. Sasa katika hali ya kabla mwanamke anasema alichukuliwa kama bidhaa ambayo ilikuwa anachukuliwa yani kama chombo cha biashara ambacho alikuwa akiwekwa sehemu, yani inaonekana kama ndo biashara inaenda, basi na mwanamke biashara ifanyini haiwezi kwenda. Na vile vile anaweza akachukuliwa, anaweza kueleweka zaidi, yani anaweza kuolewa zaidi ya mume mmoja, yani mume aweza muoa na mwingine akaja akamuoa. Na jamii nyingi zinafanya kama Wamasai, na bado hizo hii kitu haipo. Mwanamke akiolewa basi aweza rithiwa au aweza mwanamke mwingine akafanya nini, akaja akafanya nini, akamchukua akaendelea na maisha mengine. Na ili katika ulikuwa katika nasema na moja katika wao wanaopiga katika nini, Mwenyezi Mungu akasema katika surati An-Nahl aya ya 59, Mwenyezi Mungu anasema na moja katika wao anapopewa habari ya kuwa kazaliwa mtoto wa kike, anabadilika na uso wake anakunjika, yani anapata hasira, yani kwa nini amepata mtoto wa kike, yani kama amepata balaa katika familia. Na ilikuwa inawapelekea mpaka wanafanya nini, wanachukua wale watoto wao wanaenda kuwazika. Kwa sababu ya nini? Wanaona kama wameleta balaa katika familia. Na vile vile ukirudi ukiangalia katika Qur'ani nzima hakuna sehemu ambayo imesema mwanamke ameumbwa katika nini? Katika yani kutumia vitu dhaifu, yani alitumiwa katika kutumia vyombo vya dhaifu au kutumia malighafi dhaifu kuumbwa mwanamke. Mwenyezi Mungu anatuambia alladhina khalaqakum minan nafsi wahidan wa khalaqa minha zawjiha, kwamba Mwenyezi Mungu anasema yeye Allah aliwaumba nyinyi wote kutokana na nafsi moja na kutokana nayo hiyo nini nafsi moja. Kwa hiyo tunaona hapo Mwenyezi Mungu ametumba sisi kwa nafsi moja, hajaumba kwamba yule mwanaume basi akaumbwa kwa nafsi nyingine basi yenye thamani zaidi na mwanamke akafanya nini akaumbwa kwa nafasi nyingine ambayo iko dhaifu zaidi. Hapana, Mwenyezi Mungu anatuambia amefanya nini? Ametuumba katika nafasi moja na katika nafsi moja, na wote tuko katika nini? Katika lengo moja, yani lengo letu moja kuumbwa katika hapa dunia. Na vile vile ukiona katika hizi ni sura nyingi ambazo zimeonyesha kwamba huu Mwenyezi Mungu ametuumba sisi katika nafsi moja. Unakuta katika surati Nisa, Rumi na Imrani. Mwenyezi Mungu anawaambia wake zenu kutokana na nini na nyinyi. Yaani kwamba Allah ametuumba sisi, ametuumba wake zetu kutokana na nini? Kutokana na wao nini wanaume. Kwa hiyo unaona kwamba hakuna kiumbe ambaye anaweza kupata ule ujeuri au ufahari wa kujifakhirisha yeye zaidi ya mwenzie. Kwa hiyo sisi ni nini? Wote tuko katika kuumbwa, yani kutumeumbwa kwa kutumia nafsi moja. Na vile vile ukimwangalia huyo mwanamke kwa upande mwingine, lakini hii inatokana na vile mwanamke mwenyewe anavyojiweka dhaifu au alivyojishushia thamani.
Unakuta mwanamke mwenye anajiona mtu mnyengofu, yani mdhaifu, hajui chochote, na walikuwa wanakaa hawezi fanya kitu chochote, hawapatiwi elimu, hawafanyi kitu chochote. Lakini alipokuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaja kutoa hii rai, yani hii kama huu ujinga kwamba mtoto wa kike si vile dhaifu kama watu wanavyomchukulia, na kama ni baraka. Yani ukiwa na watoto wa kike ni baraka katika familia, au ni utajiri tuweza kusema kwa kitu kingine pia. Na ukiwa unaangalia, ukichukulia kwa upande mwingine, kama inavyoona Qur'ani yenyewe ni kitabu cha falsafa na chenye sheria nyingi na mamlaka mengi katika nini, katika Qur'ani. Yani kama ni katiba yetu katika nini, katika Qur'ani. Basi haijawahi kukaa au ikasema kwamba sasa wewe mwanamke una thamani fulani, yani uko chini, yani je mshusha mwanamke ikamweka chini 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 kama walivyomshusha watu wa magharibi na watu wa ujahilia na watu wa enzi hizo kabla nini ya kuja kwa Uislamu. Haikuwa hivyo. Na msingi wa kanuni za Kiislamu juu ya masuala ya kijamii kama vile kumiliki, serikali na haki za familia imekuja kuweka wazi baina yake huyu mtoto wa kike katika jamii. Katika haki za kumiliki, kama tunaona mwanamke anaruhusiwa kumiliki. Ukija katika swala la kuongoza, sasa hapo ndo panakuwa pana ataongoza endapo atakuwa nini, labda katika familia yake akiwa na watoto wake au akiwa na wanawake wenzio, kwa sababu kwa vyovyote vile katika sehemu lazima kuwe na nani, na mwana, yani kuwe na kiongozi. Kwa hiyo kama inatakika kuwa na khalifa, lakini mwanamke haruhusiwi kuwa kiongozi juu ya nani, ya mwanaume. Kwa hiyo tunaona Uislamu ukaja kumnyanyua nani, mtoto wa kike katika kufanya nini, kuweza kumiliki, ikampatia fursa ya yeye kuchagua mume, ikampatia fursa nyingi sana ambazo anaweza akafanya kwa namna moja au kwa namna nyingine. Na tukiangalia katika nafasi za nyingine, heshima mwanamke katika nini, katika Uislamu inasema mwanamke aliruhusiwa kurithi. Kama tunavyosema aliruhusiwa kurithi, na kurithi huko anakurithi, hii ni mada ndefu sana na ni ya kisheria, inshallah tutaisoma kwa siku kipindi kingine. Lakini kurithi, mwanamke alikuwa anaruhusiwa kurithi, akaruhusiwa kurithi nusu ya mali ya vile inavyokuwa kama ilivyowekwa katika kisheria, kutokana na sababu moja hapo moja nyingine. Si kwamba ilikuja kumfanya nini, kumdhalilisha au kumshusha, hapana. Na katika vitu vingi ambavyo majahilia wanakipiga vita au watu wa magharibi ni kuhusiana na swala la kujistiri kwa watoto wa kike. Wanasema kujistiri mtoto wa kike yani ni sawasawa na yani kama unambanabana, yani umemnyima uhuru. Yani wanachodai wao kwamba mwanamke afanya nini, amenyimwa uhuru. Lakini cha msingi na cha sekondari hakuna kunyimwa uhuru au hajazibwa, ile ni kuonyesha thamani ya mwanamke. Unajua kitu ambacho kimefunika ni kiko thamani zaidi kuliko kitu ambacho kiko nini, kiko open. Kwa hiyo vile kuwekwa ile thamani ya mwanamke katika kuweza kujifunika au kuweza kuwekwa vile ndani, kuwekwa taratibu muhimu za kutoka, zile ni vitu vya umuhimu sana katika yani ni muhimu katika mazingira ya mtoto wa kike na yanaendana ni kimaumbile, kwa sababu mwanamke ana akili finyu sana. Akiweka katika sehemu ni rahisi kubadilika. Sisemelei kwamba wanawake wanaume wako tofauti na sisi, hapana, lakini kwa ile nature kimaumbile mwanamke yuko na sifa hizo. Utakuta akikaa katika sehemu nyingi, yani anakuwa rahisi, anaiga mfano vyuo vikuu, ukienda katika masehemu ya shule na hususan ni katika wale watoto wa kike wako wamekusanyika katika sehemu moja au sehemu nyingine, ambao wanaendana kitabia, lazima kuna athari kubwa itatokea. Ndio kuna wale ambao wanatoa shungi zao, kuna wale ambao wanashindwa kusoma, kuna wale ambao wanaishia katikati. Ni kutokana tu na kukosekana na nini kwa elimu na ule ujinga wao na ile kule kushushwa kwa thamani kutokana nini katika familia zao na mazingira ambayo wafanya nini wamejengeka. Lakini kama mtoto wa kike ukimpatia fursa, ukampatia elimu, akasoma, akajielewa, akajua mimi nataka kufanya natakiwa kufanya nini na niko sehemu fulani, basi zile tatizo zile zote ambazo zinaweza wazazi au jamii inahofia wanaweza kuleta hapa, katu akaletea watoto ambao hawana msingi, amekuja hapa tu unamzaa na kazi anaolewa, hana thamani yoyote. Hapana, mwanamke ana thamani vile vile, kwa sababu Katika familia naye ana mchango wake. We huyo mwanaume ambaye anaweza kupata nguvu ya kumnyanyasa mtoto wa kiume, yani mtoto wa kiume anapata nguvu ya kumnyanyasa mtoto wa kike, ukiuliza nyuma yake ametokana na nani? Amezaliwa na mama, amelelewa na mama. Na laiti kama akina mama wasingekuwepo kama walivyokuwa wajahilia wanavyohisi, wa vile walikuwa wanawachukua watoto wao wanawafukia, wanawazika. Sasa leo vipi tungepata vizazi vyema? Vipi leo tungepata nani wana maulama wakubwa wakubwa tungepata wapi? Kwa hiyo tunaona mwanamke ana nafasi yake katika jamii. Hii kauli ya kwamba ni mwanamke ni kama ni kitu ambacho hakifai katika jamii tuiondoe na tuweze kusoma ili tujue mwanamke ana nafasi gani. Na wewe mwanamke ambao unaweza niangalia hapa, uweza ujitahidi usome uweze kujua una haki gani za msingi katika jamii ili usipate manyanyaso ya hapa na pale. Na ukija katika swala la kutafuta elimu, mtu anakuambia mtoto wa kike yeye hana umuhimu katika maisha. Lakini cha msingi ni hivyo, tujitahidi kusoma na kujielewa. Asante. Wa salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Usisahau kuungana na mimi katika kipindi kijacho kama cha muda kama huu katika kipindi chetu cha Waridi Lenye Thamani. Wa salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Amma baada kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema mpenzi wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama kawaida uko na mimi Ukhti Lulu Hassan Matama katika kipindi chetu cha Waridi Lenye Thamani. Tukiendeleza mwendelezo wetu wa mada wa nafasi ya mwanamke katika jamii. Kipindi kilichopita tulimwangalia mwanamke katika zama za ujahilia walimchukulia vipi na vipi mwanamke aliweza kusurvive na ni jinsi gani mwanamke anaweza kujitoa katika hiyo fikra. Sasa leo tutaangalia ni jinsi gani mwanamke anachukuliwa katika hizi zama za kisasa. Yani zama hizi mwanamke wamemchukua katika zama gani? Yani katika zama za ukilinganisha katika zama za ujahilia na zama za sasa hivi, mwanamke amechukuliwa, yani wamemshusha thamani zaidi kushinda watu wa kijahilia. Kwa sababu imekuwa ni hatari zaidi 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 zaidi, na kila mtu anaona katika runinga. Ukifungua chaneli yako yoyote leo lazima ukutane na mwanamke akiwa yuko uchi au akiwa nusu uchi au akiwa yuko tafarani yani. Na si kwamba wale wote ambao wanapatikana kule wamekosa, yani kwamba wamekosa elimu, wamepata ile elimu ambayo haina manufaa. Simaanishi kwamba ile elimu nyingine haina manufaa, hapana, elimu zote zina manufaa. Yaani elimu manufaa ni ile ambayo inaweza kumtoa mtu katika madhara ambayo ni madhara moja au kwa namna nyingine. Sasa kama mtu amefika mpaka university, amefika mpaka master, ana PhD, lakini hayuko katika mfumo mzuri wa maisha, basi kwa watu wenye elimu na hekima zao wanasema huyu mtu nini, hana elimu, yani hajapata manufaa, elimu yake haijamsaidia. Tunahitaji kuona wasomi ambao wanaweza kupata elimu ikafanya nini, ikamsaidia katika maisha yake. Sasa mwanamke leo anachukuliwa ndio ile tangazo la biashara. Ukifungua, mtu anafungua baa yake au ana bidhaa zake, haviwezi kuuzika mpaka apatikane mwanamke ambaye hajavaa nguo, ndio hiyo biashara inafanya nini, inakwenda. Na ukiangalia vile vile nguo zao nyingi ambazo wanakuwa zinatoka, yani wanasema kwamba tunaenda na wakati, yani imekuwa kama utandawazi. Wakatuwekea sera nyingi sana za kuweza kufight, za kupigana, yani mwanamke aweza kusimama mbele za wanaume, kusimama wapi akaweza kufight kwamba ni haki zake, kutafuta haki sawa kwa wanawake. Aliyakuwa hakuna usawa wowote. Yani haki iko, lakini usawa kati ya mwanaume na mwanamke hakuna. Kwa sababu mwanaume kwanza yeye yuko na misuli strong. Huwezi kuniambia kama tunatafuta haki sawa tuweza kubeba sisi mizigo ya cement au waweza kubeba mizigo mizito, waweza kufanya kitu chochote kile ambacho yani ni kizito, haiwezekani. Kwa sababu mwanamke, Mwenyezi Mungu amemuumba mwanamke akiwa ni hivyo hivyo, yani kimaumbile yake, yani ni hivyo hivyo nature yake, yani yuko mlegevu yani. Na mwanaume yuko hivyo hivyo. Sasa haiwezekani leo tukasimama basi ndio tunataka haki sawa, Aliyakuwa sisi tunaweza tunabeba mimba miezi 9, uwezi ukasema kisawa ukapata uongozi. Kuna ile kipindi ambacho unatakiwa ukae chini, upumzike, ujifungue, ufanye nini. Na katika kipindi kingine pia unamuona mwanamke huyu huyu katika hizi zama hizi zetu anachukuliwa ni kama wamemtoa katika yale majukumu, yani amejiondoa au ameondolewa katika yale majukumu ambayo ya kimwanamke kama kulea na kufanya shughuli zingine za nyumbani. Utandawazi anasema tunatafuta yule dada wa kazi, au unakuwa unafanya yaani unakuwa uko kazini, kwa sababu utakuwa unatoka unaenda kazini, tunatafuta haki yake, tunatafuta haki sawa. Kwa hiyo utakuwa unaenda kazini, ukirudi jioni huwezi kujua watoto wako wamelalaje, hujui mume wako anaenda vipi, hujui kitu chochote. Lakini huo ndo wanasema nini? Ni utandawazi. Lakini hizi tu ni zile sera za kimagharibi ambazo zimekuja kuharibu au kuharibu saikolojia au kuharibu ule mfumo mzima wa maisha wa nani, wa mabinti wa Kiislamu, na kuondoa kabisa ile elimu ya nini, ya Kiislamu. Na hivyo hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatutahadharisha na hawa nini Mayahudi kwamba hawatakuwa sawa na sisi mpaka tufanye nini, tuweze kufuata mila zao. Lakini cha kusikitisha zaidi, sisi tuna yani hatuoni ile kwamba tuna effect yoyote kama tuweza kufanya kuweza kunini kujirekebisha au kufanya yale ambayo sisi tunaweza kupata manufaa. Hatusemi kwamba utandawazi una madhara, tuweze kuangalia ni kitu gani sisi tunaweza kufaidika nacho kwao na vitu gani ambavyo haviko katika Uislamu, kwa sababu siamini kama Uislamu uko nyuma au uko tofauti na ule nini, uko tofauti au unaenda nje na maendeleo au uko nje ya muda. Hapana. Uislamu ni uko umekuja ukiwa mgeni na utaondoka ukiwa mgeni, na kila siku unakuwa na mambo mapya. Vile yani matukio yanavyotokea ni vile vile Uislamu nao unaenda navyo. Zamani watu walikuwa wanatembea uchi, lakini Uislamu ulikuja kusema watu wavae. Hii ni maendeleo na wanatakiwa kuvaa. Sasa inatokea ile wakati kwamba mtu anaona kutembea uchi ndo kama ni nini? Ni kama ndo anaenda na wakati, lakini aliyakuwa hafahamu kwamba huo ndo nini? Ni yani ni kurudi nyuma. Yaani tunarudi nyuma, hatufanyi nini? Hatuendelei mbele. Na hii hatuoni athari. Yaani mtu bado anapata nguvu ya kusimama. Ndio vile tunapata vizazi vibovu, watoto wanavuta bangi, watoto hawasomi, watoto hawapati kitu chochote. Ukiuliza mama ameenda kazini, au ukiuliza mamangu mimi ameenda kupigania huko za haki za nini? Haki sawa, yani ukiwa unauliza. Lakini cha msingi na cha sekondari haileti mantiki nzuri kwamba kila kitu tunachotakiwa kufanya kwamba kiwe kinaendana ile na uhalisia kabisa wa maisha. Kuna vitu vingine unatakiwa tu ufanye vile vitu ambavyo wewe unafanya nini vinawezekana kufanya kama binti wa Kiislamu, na vingine ambavyo havipaswi kufanya unatakiwa ufanye nini, uache. Hawakuishia hapo tu, wakatuletea kuna michezo mingi sana, lakini kama hizi michezo ya draft games, ukiwa unaingia kwa laptop zote zinakuwa yaani ukiingia tu ukifungua, yaani lazima ukutane na nini, na hizo picha za wanawake. Na wenyewe tunaona ndo uzuri, yani mwenyewe ukionekana kwa TV ndo unaonekana uko mzuri, ukionekana kwa watu wakiwa wanakuona kwa magazeti unaona kwamba ni nini, ndo ni uzuri zaidi, kwamba yes, watu wananiona mimi ni mzuri, mimi ndo nina kila kitu. Lakini la, unashusha ile thamani nini, ile thamani yako. Na ukiangalia kwa namna moja au kwa namna nyingine, huyu mwanamke vile vile ana katika swala la nini, la umiliki, hapa anaona kwamba yeye ndo amefanya nini, ameachwa kabisa, yani ameachwa kabisa. Mwanamke leo akitaka kiingia kwa mume wake anakuambia tuna zile ndoa zetu za nini, za bomani wenyewe tunaita, yani mnaenda za government zinakuwa mnaenda mnafanya agreement, mnaoana, na zile ndoa zetu za mikataba. Hizo ni policy zote ambazo zilikuwa zimeletwa na hao kimagharibi kuweza kuua hizo thamani za mwanamke. Kwa hiyo mwanamke leo ana uwezo wa kwenda kufika mahakamani akasema mimi ndoa yetu inafungwa, tunafunga baada ya miaka 3, na then tutafanya nini, tuweza kuachana. Hajui watoto inakuwaje katika swala la watoto, yeye hajui. Anachojua ni maisha yake ni kwenda mbele, anasahau kufanya zile haki za msingi ambazo yeye ameumbwa nazo. Lakini haya yote ni madhara na zile ambao tunafanya nini yanapatikana katika kipindi hiki cha nini cha sasa. Na vile vile ukiwa unamwangalia kwa mbali mwanamke vile anahisi kwamba anahisi kwamba yeye Ni mtu mmoja mwenye thamani sana. Ukiwa unaangalia katika hivi watu wa maisha sasa wanaoishi, anahisi mtu mwenye thamani sana. Yaani akipata kile kiuwezo kidogo tu anahisi yeye ndo yaani mmiliki wa nyumba, yaani anaweza fanya kitu chochote. Akipata elimu ndogo anahisi anadharau kila mtu. Anahisi yeye ndo ana kila kitu kutokana na nini? Na hizi policy za haki sawa. Kwa hiyo utakuta anamwambia mume wake akimwambia hivi afanye nini? Hawezi fanya vile mume wake anafanya nini? Anafuata. Yeye ili mradi tu maisha yake anaenda, anachojua yeye ni kutoka nje na kuzurura siku nzima, akirudi ndani hivyo, na anakuambia mimi natafuta. Siku hizi anamuuliza mwanamke, mimi mwenyewe natafuta pale ndani, siwezi kuwa goalkeeper. Si kukaa nyumbani ni goalkeeper, hapana. Kukaa nyumbani nani ni ile heshima ya mwanamke kwamba wewe mwanamke umekuwa ni kama kitu chenye thamani vile. Kwa hivyo unatakiwa ukae ndani kama pambo la nyumba. Sasa ili kuondoa hili pambo la nyumba, ndo wanakuambia akisa mwanamke utakaje ndani aliyakuwa wanaume wanatafuta huko nje. Unakaje ndani wenzio wanatafuta. Kwa hiyo mwanaume afanye nini? Anatoka nje. Na vile vile wametuletea hizi nywele, wakaleta nywele za bandia, wakaleta rangi ambao waweza kuingia dukani ukanunua rangi ukaweka nywele, ukafanya kila kitu ambacho wewe uweza kufanya ili mradi tu akutoe katika Uislamu. Na mabinti wa Kiislamu wamesahau kabisa kwamba wako katika nje ya muda, yani kwamba wanajiondoa, wanajirudisha katika enzi zile za ujahilia. Maana sasa hawa enzi za sasa ni zile baada, yani baada ya Uislamu. Ujahilia ni kabla ya Uislamu. Lakini watu wanafanya nini? Hawaoni ile athari yake. Katika vile ndo ukiangalia katika masuala haya kiundani zaidi, ndo unakuta wazazi wanasema kwamba haina maana, hakuna mantiki mtu anaweza mpeleka mtoto wake akasome elimu aliyakuwa akirudi, yani anakuwa yuko yani haendani sana ile elimu yake kutokana na nini? Yani ni sawa kwamba umemchukua mtoto binti yako umempeleka shuleni, yani yeye ni kama bomu, siku yote atakuja kukulipukia kwa sababu hana msingi ile ya dini, kwamba yeye yuko tu hivyo, amekutana na hizo sela, anakutana na hizo runinga ndio imekuwa mwalimu wake, social media zimekuwa mwalimu wake. Kwa hiyo anakosa ile athari ya kumuogopa nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile hatajua thamani ya mzazi. Ndio tunaona watu wengi leo wanachukua wazazi wao, ni hizi effect za sasa. Wanachukua watoto wao wanawapeleka katika sehemu za kulelea watoto, au wanachukua wazazi wao wanawapeleka katika sehemu za kulelea wazazi. Hii ni nini? Ni kutokana na ni ukosefu wa elimu katika nini? Katika kwa wanawake, na vile vile ni ukosefu wa ile nini? Wa watu kujitambua katika nini? Katika elimu, au kutotambua thamani ya nani? Ya wazazi. Hii inatokana na nini? Na malezi mabovu ambayo mtoto afanya nini? Anapatiwa. Sasa ili kuweza kuondokana na kero hii ya utandawazi au muonekano na sera zao ambazo wameziweka watu wa magharibi, inatakiwa mtoto apatiwe elimu ya kutosha yenye kueleweka. Ndio anasema na hii vile kuna tusiwe tunabagua kwamba huyu ni mtoto wa kike basi atakiwa aende shule au apike hapa nyumbani hatakiwi kwenda shule, na huyu mtoto wa kiume basi hatakiwi kufanya nini? Kusoma. Kwa hiyo tuweze kuweka usawa katika watoto wetu waweze kupata elimu ili tuweze kufaidika na manufaa baadaye katika maisha yetu ya kila siku. Waza, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuwa na mimi katika kipindi kama muda kama huu katika kipindi chetu cha Waridi Lenye Thamani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ukiwa katika kipindi chetu cha Waridi Lenye Thamani, ni mimi yule yule Ukhti Lulu. Leo tutazungumzia elimu na jamii au elimu na wanawake au elimu kiujumla yani. Alhamdulillah, alhamdulillahi ladhi, alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, amma baada. Tukiwa tunaangalia elimu, yani ukisema elimu imebeba kila kitu katika maisha, yani kila mienendo ya mwanadamu imebeba na nini? Na elimu. Sasa ukiwa mwanadamu hawezi fanikisha katika maisha yake kama hana nini? Hana elimu.
Kwa hiyo tunaona moja kwa moja amali nzuri katika Uislamu na ni faradhi kwa kila Muislamu, mwanamke na mwanaume, bibi kwa mbabu, yani wote lazima tufanye tuweze kusoma. Na anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema talaba ilmu ala kulli muslim, kwamba yani kutafuta elimu imefaradhishwa kwa kila Muislamu kufanya nini? Kuweza kutafuta hiyo nini? Kutafuta hiyo elimu. Na katika hii elimu hapa tunaisema, hatuwezi tu tukasema kwamba basi ni elimu ile, kuna maana, kwa sababu kuna mtazamo mwingi wa Waislamu wamejiwekea kwamba ile elimu ya sekula basi ndio elimu ya dunia, yaani wamezitenganisha hizi elimu, na hii elimu ya imani wakasema ndo elimu ya nini, yenye manufaa ya kesho. Lakini ukiona angalia elimu ya manufaa ni ile elimu ambayo inaweza kumpatia mwanadamu manufaa katika maisha yake ya kila siku ya dunia na ya akhera. Hiyo ndo nini, ndio elimu yenye manufaa. Kwa hiyo hapa ukiangalia katika Uislamu inaenda sambamba hizi nini, hizi elimu mbili, kwa sababu zote zinafanya nini, yani zinaleta kama saada na nini na ukamilifu kwa nani, kwa huyu mwanadamu, na katika kuweza kutambua au kuweza kumudu maisha yake yanayomkabili ya kila siku. Kwa sababu ukisema tu upate elimu nyingine nyingine ukadhembea, hautakuwa sawa, kwa sababu utakosa katika nini, kuweza kujitambua au kufanya yale mambo ya muhimu kama kuweza kupata riziki, kufanya nini na vitu vingine. Na Muislamu uweze kufanya kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kama hujafanya nini, haujapata chakula au hujapata kupata kitu nini, kitu chochote. Na baada ya hapo ukiwa unaangalia katika mienendo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita vya Badr, kila wale mateka ambao walikuwa wametekwa walikuwa wanachukuliwa ili kuweza kufanya nini, kufundishwa. Walikuwa wanafundishwa nini, wanapewa elimu hizo nini, kuweza kufundisha. Kwa hiyo tunaona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alitilia uzito wa hii elimu kwa nani? Kwa au maswahaba zake na umma kiujumla. Kwa hiyo kama wewe Muislamu huna budi kusoma. Yaani huwezi kujiweka nyuma kwa sababu mimi sasa ndo nimeshakuwa niko hivi siwezi kusoma, akisoma mtu mwingine inakuwa ni faradhi kifaya. Hapana, hii ni faradhi aini, yani kwamba kila mwanadamu afanye nini, anatakiwa asome ili aweze kujitambua. Na ukisoma ndio inakuwa saada kwako au inakuwa uwepesi kwako kuweza kufanya nini, kumtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi na elimu huwezi kumtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala hata siku moja. Yani huwezi kumtambua. Ingawa kuna mambo mengi ile ya kinature, ya kimaumbile, lakini hautakuwa na ile yakini kama utafanya nini, hautaweza kupata nini, kusoma. Na vile vile Waislamu walifanya nini? Waliweza kusimamia hii elimu kutokana na enzi hizo za nini, za utamaduni au history ya Uislamu ilivyokuwa imeanza toka enzi za Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka katika maswahaba, katika hizo zama za Umawiya, za Abbasiyun, wote walikuwa wanafanya nini? Walijitahidi kufanya nini? Kuendeleza hii elimu. Na katika hizo ukiona soma hizo, tulikuwa tunaangalia hizo harakati za katika kuweka umakini au kutilia umakini katika elimu, tunaangalia waliweza kuweka nini? Waliweka maktaba nyingi sana katika kujenga. Hizo ilikuwa ni kipindi hiko wanaweza kufanya nini, kuweza kueneza hizi elimu. Walianza kujenga masjid, walitengeneza madrasa, walitengeneza maktaba na sehemu nyingi iliweza kufanya nini, kuweza kufikisha zile elimu zao. Na katika maktaba nyingi ambazo zilikuwa zimejengwa zinaitwa Darul Hakim, ambayo ilikuwa ni maktaba kubwa sana ambayo watu walikuwa wanapata elimu, ambazo zilikuwa ziko ni Dimishki, tunaangalia Cairo na Baghdad. Zote zilikuwa zifanya nini, zimejengwa hizi ili watu wafanye nini, waweze kupata elimu. Hizi tunaangalia tu ni jinsi gani elimu ilikuwa nini, ilitiliwa mkazo. Na katika hizo elimu yetu ambayo tunaisoma sasa hivi imekuwa iko sawa, Waislamu waliweza kufanya nini, kufanya translate, yani kwamba walifanya translation ya kutoa lugha zingine kuweza kuangalia zile vitu ambavyo vina nini, vinaendana au viko sahihi katika Uislamu. Ukiangalia katika elimu ambazo waliweza kuchukua, waliangalia katika tamaduni za Kigiriki, Hindi na sehemu zingine, walichukua hesabu, walichukua chemistry, walichukua geography na elimu ya nini, nyota. Zote ni elimu ambazo nini waliweza kuzitranslate na wakaziboresha zaidi na wakaziweka vizuri. Na katika elimu za tibi pia Waislamu walikuwa mfano nini, wamejikita. Na tukiangalia katika wale madaktari wa mabingwa kabisa ambao walikuwa wanajulikana enzi hizo na ndio waasisi wa udaktari, tunapata Ibn Sina ambaye yeye alikuwa yuko vizuri zaidi katika masuala ya nini, ya hayo ya kitwibi. Na tukiangalia katika masuala ya geography tutakutana na Al-Idris Sharifu, na yeye alikuwa ni muasisi wa kwanza wa kutumia nini, kuangalia hizi latitude na longitude. Aliangalia pia akaangalia kwamba hii ardhi yenyewe iko nini, iko flat, akasema hivyo. Wakati ukiangalia katika vitabu vingine wanasema kama iko nini, iko spherical. Kwa hiyo tunaona kwamba Waislamu hawafanya nini? Hawakuwa nyuma katika hizi nini, katika hizi elimu mpaka kufikia nini? Kufikia sasa hivi. Na waliweza, na hawakuwa nyuma vile vile, waliweza kusoma au kwa namna moja au kwa namna nyingine, na mpaka sasa inafanya nini? Inatufikia. Na ukiangalia katika elimu ya chemist, hatutomwacha Jabir ambaye naye pia alikuwa ni muasisi wa chemist na aligundua nitrogen, aligundua oxygen, vitu vingi ambavyo alifanya nini, aliweza kugundua na vikaboreshwa na vinatumika mpaka sasa hivi. Na ukiingia katika mambo ya mathematics tutakutana na nani? Muhammad. Muhammad yeye alikuwa amegundua algebra. Tukiangalia katika hizi algebra tunazisoma mpaka sasa hivi. Kwa hiyo Muislamu huwezi ukakaa nyuma ukasema basi hivi vitu, kwa sababu hii ni fikra potofu kwamba unakuta, na ndio maana hatuendelei leo kwa sababu tumeacha, yani tumebezi sehemu moja, aliyekuwa tunajua hizi elimu zote zinafanya nini, zinaendana kwa pamoja. Kwa hiyo huwezi ukasema basi kwa sababu hii elimu iko tu kwa hapa kwa manufaa ya dunia, basi mimi nijikite kwenye manufaa ya dunia peke yake, ukasoma elimu dunia peke yake, basi utakuwa umeangamia na umekula hasara na huna faida yoyote au hauna malipo yoyote kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kesho. Lakini ukizisoma zote kwa pamoja, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakunyanyua katika nini? Katika siku ya kesho na kukuweka katika daraja la juu zaidi. Kama na hakuwa nyuma Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukiangalia katika mwanzo kabisa mtume wetu anapata utume, kitu ambacho cha muhimu zaidi ambacho alikuwa amesisitiza ni kusoma. Na ni aya za mwanzo kushuka ni nini? Ni surati Iqra, ambayo surati Al-A'lam ambayo inasema nini? Ni hiyo surati, ni hiyo Iqra ambayo ilikuwa ni aya 5 za mwanzo ambazo zenyewe zote zilikuwa zinatilia uzito au msisitizo wa nini? Wa kusoma. Kama anavyosema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insan min 'alaq. Anasema soma kwa jina nini? La Mola wako aliyeumba, ambaye amemuumba mwanadamu katika msaada nini? Wa kalamu. Tunaona kwamba Allah Subhanahu wa ta'ala anasema nini? Soma kwa jina la Mola wako. Utasoma vipi kwa jina la Mola wako? Sasa ndo unatakiwa usome vile vitu Allah mfano nini amevishusha, ili uweze kuwa na yakini katika mambo yako, ili usiweze kukufuru. Kwa sababu wasome wengi leo wanaweza kukufuru, wanafikia hatua kwamba nini wamekufuru kwa sababu walikuwa nyuma, yani hawakuweza kusoma vile kama Allah alivyosema, yani hawafuati hizi system kwamba tumesoma kama Allah anavyosema tusome kwa jina la Mola, kwa jina la Mola wetu, kwamba tuweze kusoma kumfahamu yeye Allah kwanza, alafu tuweze kupata nini? Kupata elimu nyingine. Hizi zote tunaweza kuona nile ni nini? Ni thamani ya elimu ambayo ni nini? Tunaipata katika nini? Katika Uislamu. Na hii iko tofauti na dini zingine, ni tofauti na wenzetu upande wa pili. Hawajaambiwa hivi soma kwa ajili ya Mola wako, hawajapewa taratibu za kusoma, hawajaambiwa chochote katika nini? Katika kusoma. Sasa hapo ukija katika, ukiwa umekuja hapa tulivyoambiwa na Mtume talaba ilmu ala kulli muslim, hakumchagua Muislamu gani kwamba huyu anatakiwa kusoma. Lakini leo familia zetu zimeweza kujibagua, yani zimeweza kuchagua wao wenyewe wakajiwekea system yao. Huyu ni mtoto wa kike basi anatakiwa asisome, yani apike tu pale nyumbani, andae shughuli zingine, na huyu kwa sababu yeye ni wa kiume afanye nini? Aweze kusoma. Sasa hii inakuwa inaenda yani inarudisha nyuma maendeleo ya nini? Ya familia. Kama tunavyoona sasa hivi jamii inahitaji matwibi, sasa hivi jamii inahitaji kujua, inahitaji manasi ili kuweza kufanya nini? Kusaidia pale nyumbani au kusaidia jamii kwa ujumla, ili tuweze kunufaika katika jamii zetu. Kama tunaona tunahitaji kwamba sasa ifikie hatua wanaume watibiwe na wanaume wao na wanawake watibiwe na nani? Na wanawake, lakini haiwezekani kwa sababu yani tumepuuza elimu. Na si, yani kwa sababu ya kule kupuuza elimu kwetu ni ujinga na ule kutokuwa na ufahamu wa kujua elimu ni nini, au kujua ile thamani ya elimu, na kujua leti kama ungekuwa unajua elimu, kwa sababu elimu inarahisisha kila nyendo ya maisha, inaweza kufanya nini? Kumrahisisha huyo nani? Huyo mwanadamu. Na vile vile ukiangalia katika hiyo ufalazi wa elimu kwa kila Muislamu, tunaangalia Mtume anatuambiaje, kila yani unaweza uchukue kile kidogo chenye nini, chenye mfano, nasema kila elimu inachoweza kusadikisha, basi chukua kila kilicho nini, kilicho bora, kwa sababu elimu yenyewe ni nini, yani ni pana, kwa hiyo huwezi ukaibeba yote kwa pamoja, basi chukua at least kile chenye ubora, uweza kufanya nini, ukafaidika katika maisha yako. Kwa hiyo nilikuwa napenda kuwashauri mabinti, wazazi, Baba, kina kaka wote tuweze kufanya nini? Kusimamia. Kama kaka msimamie ndugu yako, kama baba msimamie ndugu yako, tufanye tuweze kusoma na tuache ile fikra kwamba hii elimu ya dunia sisi haifanye nini, haitufai. Tujikite katika elimu ya dini na tusipige teke elimu ya dini. Hii ni elimu ya kwanza kabisa mwanadamu ambaye anafanya nini, anatakiwa kupata, kwa sababu tumesema ni nini? Soma kwa jina la Mola wako. Kwa hiyo ni kitu cha muhimu, unatakiwa ufanye nini? Umfahamu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nini lengo lako kuumbwa hapa katika jamii? Kwa hiyo lazima uweze kujua kwamba mimi nimeumbwa kwa lengo gani na ninatakiwa niishi vipi ili niweze kufanya nini. Hivi vyote utavipata ndani ya elimu. Na uwezi ukakosa elimu ukaweza kufanya ibada vizuri kwa uzuri pasi kuwa na elimu, au ukakosa kufanya vitu vingine kwa mambo mazuri. Kwa hiyo nilikuwa nawahusia pamoja na kuhusia nafsi yangu katika swala zima la kutafuta elimu, hata kama yani kwa udogo kiasi gani, tujitahidi, hususan wanawake tuweze kujitolea muda tuweze kusoma kwa manufaa yetu na watoto wetu na jamii kwa ujumla, kwa sababu sisi ndo walimu katika jamii. Yani ukimuelimisha mama umeelimisha nini? Jamii nzima. Kwa hiyo tujitahidi. Muda ni mchache umetupita, tutaishia hapa. Tutaonana tena katika kipindi kijacho kwa siku kama ya leo, muda kama huu, ukiwa na mimi au utakuwa na watu wengine inshallah, Mungu akitulia wepesi. Waza, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.